Gen Z, Generation Z ambao wamekuwa wakihakikisha wanatikisa kwenye mambo kadha wa kadha. Generation Z ambao wanafanya wasanii wetu kwa sasa hivi wanajiuliza, bwana, tufanye show za Disemba tuachane nazo ama tufanye nini? Lakini pia wamekuwa wakikubali baadhi ya vitu viendelee kwenda kwa namna ambavyo wamekuwa wakipenda. Tuachane na Generation Z, Gen Z, twende na kile ambacho kimetukutanisha muda huu hapa kuhusiana na masuala ya kimichezo. Wekundu wa Msimbazi Simba, kama unavyofahamu, hawana kocha mkuu mpaka sasa hivi. Kwa upande wa Seleman Matola ndo hivyo, nimekwisha kukufahamisha tu kwamba tayari mambo yameanza kuwa mazito na tayari wamekwisha kupanga kila kinachowezekana kuweza kutemana naye na kuacha timu ikiwa haina kocha mpaka pale ambapo watapata kocha mkuu na kuweza kumkabidhi majukumu yote ya kuendelea kukinoa kikosi hicho. Wanataka sasa hivi kitu ambacho Simba wanakitaka ni kwamba wanataka benchi la ufundi likija, yani linakuja full package, anakuja kocha mkuu pamoja na wasaidizi wote. Hamna cha kusema sijui Seleman Matola anakuwa kocha msaidizi. Sasa CV ambazo zimetumwa Msimbazi, CV ambazo zimetua kwa CEO Zubeda, CV ambazo zinajadiliwa na Murtaza Mangungu, CV ambazo zimefika Msimbazi na zinajadiliwa na Crescentius Magori, CV ambazo zimefika Msimbazi na zinajadiliwa na Mohamed Dewji ni kudadadeki. Watu waona aibu bana. Sasa nikufahamishe tu kwamba za chini chini ambazo nimezipata ni kwamba kocha wa wananchi ametuma CV Msimbazi. Utaki kuamini? Amini kwamba kocha wa wananchi ametuma CV pale Msimbazi. Kitu ni kwamba fahamu tu kwamba hadi sasa hivi CV zaidi ya 240 zimeshatumwa kutoka sehemu mbalimbali, watu wakiwa wanawania nafasi ya kuweza kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kumrithi Dimitar Pantev ambaye alitimuliwa baada ya kuweza kuona timu haifanyi vizuri na kile kitu kimekuwa kikienda kwa namna ambavyo watu hawafurahishwi nacho. So CV zimekuwa ni nyingi na miongoni mwa CV ambazo zina majina ya kipekee ni 136 huku zikiwa zinakidhi vile vigezo vya CAF kama kuweza kuwa kocha mkuu wa klabu, ikiwa na kuweza kuhakikisha kwamba wanetu wanaendelea kufanya vizuri na kila kitu kinakaa unyama pale Msimbazi. Sasa makocha ambao wana leseni ya CAF A pamoja na UEFA Pro wameweza kutuma CV pale Msimbazi kama ambavyo nimekufahamisha hapo. Kocha Romain Folz, mzee wa minuno, we minuno nuna kuda dadeke, mzee wa minuno, naye pia ni miongoni mwa makocha ambao wametuma CV ya kuweza kugombea nafasi na ameweza kufika kwenye mchujo wa tano bora kutoka kwenye makocha 136 ambao wametuma CV pale Msimbazi. Kocha minuno wewe ameweza kufika kwenye tano bora. Majina maarufu ambayo yameweza kupatikana hadi sasa hivi pale ambapo wameweza kufanya ule mchujo hadi kufikia kwenye tano bora ni Eric Ntinla. Majina magumu magumu, unajua makocha sio watu wepesi. Honora Janza, kocha mwingine ni Nick anaitwa Papa Vasileo. Kocha mwingine huyo kuna Hubert Velud, Amine El Karma pamoja na Romain Folz ndio ambao wametuma CV zao pale Msimbazi na zimekwisha kujadiliwa. Watu wanaona namna gani ambavyo wanaweza wakafanya na kuweza kumtafutia mtu majukumu. Unaona ni kocha gani afuzu? Afuzu Eric Tilta, Eric Tinkler, Honora Janza, Nicky Papa Vasileo, Hubert Velud, Amin El Karma pamoja na Romain Folz. Nani ambaye unaona anaweza kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na wachezaji ambao wako sasa hivi ili waweze kupata mafanikio? So dondosha komenti yako hapo, niambie kocha fulani anafaa kuweza kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ila za ndani tumezipata. Romain Folz naye pia ameweza kutuma CV pale Mnyamani kwa ajili ya kwenda kuhakikisha anakinoa kile kikosi. Na kama unakumbuka, kama umekuwa ukinifuatilia, I hope umewahi kukutana na hii taarifa ambayo nimekufahamisha. Romain Folz kipindi tu Dimitar Pantev ambapo alitimuliwa, aliweza kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika loading, akaweka kale ka emoji fulani ka kitu kama kana load fulani hivi, akaja balance kitu kana Search. Kuna namna alikuwa na search kwenye rada zake, anaiona Simba hii hapa, anaona kabisa Jonathan Sowah anaweza nikamfundisha, anaona kabisa naweza nikasababisha Jonathan Sowah akawa na nidhamu nzuri, asifanye makosa makosa. Akaona kabisa hapa nikimchukua Yakubu akikaa golini pale, mbavu ya kulia akakaa mtu mzima Show Me The Way, mbavu ya kushoto Mligo akakaa na mtu mzima pale Handsome Boy kutoka SS South Africa. Mambo yanaweza kawa vizuri na kila kitu kinaweza kupatikana kupitia unyamani. Kagoma haizi kukosekana mvunja kuni. Unakumbuka aliweza kutuletea mtu kama Aziz Andabwile. Unaonaje Msimbazi pale akagundua vipaji vingine ambavyo vimejificha. Semfuko akaanza kupata nafasi. Unaonaje hiyo Simba itakuwa noma au itakuwaje? Bwana, mimi nidondoshe comment yako hapa Igobere naye MSPM Short za ndani ndo hizo nimekwisha kukufahamisha. Usiache kuweza kusubscribe, kulike pamoja na kudondosha comment yako, na uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea mastori ya kutosha kuhusiana na michezo pamoja na burudani. Wewe.